Pole tukisoma neno, tukisoma maneno iendelee polepole. Kuna maneno imeandikwa na Paul ambaye anasema hivi: ndugu na dada, endelea ikiendelea tafadhali, imefunguliwa. Endelea tu polepole, hata ikifika ni sawa.
Hata ikifika chini hakuna shida, fungulia.
Yes, hatutaki musikae bila kujua juu ya wale wanaolala mauti ya kifo, ili musihuzunike kama wale ambao hawaamini. Kwa maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa.
Vijiko tafadhali ziko wapi?
Kwenda huko, kwenda huko, kwenda.
Ĩĩ nĩwathiĩ. Mũhutia nĩwathiĩ.
Kwenda huko, kwenda huko, kwenda.
Unasema wako ngapi?
Si wengi.
Na wanatuma gift.
Wewe uko na wangapi live?
Ah, mimi siko live.
Oh, ni video. Nisaidie dakika moja.
Anaitwa Kimani Mbugua, alikuwa ni journalist, alikuwa na work na kina Mike Sonko. Yeah, but finally ameweza kuaga dunia at the age of 29 years old. Very young, but tulimpenda sana lakini Mungu akampenda zaidi. But we as TikTokers, we embrace that. It is painful, but tunakubali. So TikTokers tumekuja hapa because of that journalist, because pia yeye alikuwa among TikTokers na alikuwa anafanya kazi nzuri ya journalist kwenye TikTok. That's why unaona nimeweka hapo. That's why unaona nimeweka hapo juu RIP. Wenye mko mnajua TikToker huyu mwenye anaitwa Kimani, you can search this name kwa TikTok utampata. Alikuwa anafanya kazi mzuri sana ya journalist. Mombasa, Nairobi.